Saa ilikuwa kano na nusu ya tatu usiku pale Neema alipokuwa kitandani, macho yakiwa yamechoka kutokana na kazi ngumu ya mchana. Alikuwa peke yake nyumbani kwake, ghorofa ya tatu katika jengo la zamani la nyumba za kupanga. Vumbi na harufu ya unyevu zilikuwa sehemu ya maisha yake ya kila siku. Alipokuwa karibu kulala, simu yake ikatoa sauti ya ujumbe. Alipoangalia, moyo wake ulipiga kwa kasi. Nitakapokuona leo, kila kitu kitabadilika. Alituma tena macho kwenye jina la mtumaji, Juma. Juma alikuwa mpenzi wake wa zamani, waliachana kwa chuki kali miaka 5 iliyopita. Lakini kilichomgandisha mwili si jina, bali kumbukumbu kwamba Juma alikufa kwenye ajali ya gari miaka 3 iliyopita. Neema alifuta macho, akijaribu kuamini ni mzaha wa mtu anayejaribu kumchezea akili. Lakini dakika 10 baadaye simu ikaita tena. Alipopokea, sauti nzito na ya kikatili ikasema, "Tazama nyuma yako." Neema alikimbia kufunga mlango wa chumba chake, akihisi baridi ikipenya kope zake. Taa za chumba zikawaka na kuzimika ghafla. Akigeuka kuangalia dirishani, kivuli cha mtu kikipita kimya kwenye balkoni. Alipokimbilia sebuleni, alikuta meza ikiwa na barua ndogo, kana kwamba imewekwa hapo sekunde chache zilizopita. Barua hiyo iliandikwa kwa mkono wake mwenyewe: "Usiponiona saa 6 kesho, hutakuwa hai." Usiku mzima hakuweza kulala. Asubuhi macho yake yalikuwa mekundu na mikono ikitetemeka. Alimtafuta rafiki yake wa karibu, Mariam, kumwambia kuhusu ujumbe na barua. Lakini Mariam alicheka kwa wasiwasi, akisema labda ni mtu anaigiza sauti ya Juma. Lakini Neema alikuwa na uhakika. Sauti ile ilikuwa yake na barua ile ilikuwa kweli imeandikwa kwa mwandiko wake. Akiwa kazini saa 11:30 jioni, akihesabu muda kabla saa haijafika sita, simu yake ilitoa ujumbe tena: "Leo nitakuja, uwe tayari." Alijua hatakiwi kurudi nyumbani, lakini miguu yake ilimpeleka pale pale. Alipofika, majirani walimwambia waliona mwanamume mwenye koti jeusi akizunguka ghorofa yake mchana kutwa. Kilele cha hofu, saa 6 inavyofika. Saa 5 na dakika 59 usiku, Neema aliketi katikati ya chumba chake cha kukaa. Hakuna taa, hakuna redio, kimya kizito kikiwa kinazunguka hewa. Saa 6 kamili, mlango ukagongwa kwa nguvu mara tatu. Bang, bang, bang. Aliposogea kwa woga na kufungua, macho yake yalipanuka. Mbele yake alisimama Neema mwenyewe, lakini akiwa amechakaa, nywele ndefu chafu zikifunika uso nusu, ngozi ikionekana imechomwa na mabaka meusi na macho mekundu yanayong'aa gizani. Toleo hilo ajabu lilinyoosha mkono, likamshika Neema kwenye shingo taratibu na kusema kwa sauti nzito zaidi ya sauti yoyote aliyoisikia, "Wewe ndiye uliniacha nikifa, sasa nawe utakufa ili tuwe pamoja milele." Neema akajaribu kujinasua, lakini ghafla kila kitu kikazinguka na giza likafunga macho yake. Alipoamka, alijikuta katika chumba cha ajabu, kuta zikiwa na picha za maisha yake yote kuanzia utotoni, zingine akiwa na Juma. Lakini kulikuwa na kitu cha kutisha zaidi. Katika baadhi ya picha, yeye mwenyewe hakuwepo kabisa, kana kwamba amefutwa kwenye historia. Sauti ya Juma ikasikika nyuma yake: "Tulipanga maisha pamoja, lakini uliamua kuniua ili uishi peke yako. Sasa hii ni dunia yako ya mpya na hakuna anayeweza kukusaidia." Alipoangalia tena, toleo lile la ajabu lake liliketi pembeni, likitabasamu vibaya. Ndipo akagundua ukweli wa kutisha. Hiyo sio kivuli chake, bali nafsi yake yatoka siku zijazo, baada ya kufa. Kabla hajapiga kelele, taa zikazima tena, na mara ya mwisho kuamka alijikuta ndani ya kaburi, mvua ikinyesha juu yake na kamba baridi zikiwa zimefungwa mikononi.
Neema alijikuta kwenye chumba cha ajabu, kuta zikifunikwa na picha za maisha yake yote. Picha zingine zilikuwa za familia, zingine za yeye na Juma, lakini kadri macho yake yalivyotembea kwenye kuta, aliona kitu cha ajabu. Katika baadhi ya picha, yeye mwenyewe alikuwa amefutwa kabisa, kana kwamba hakuwahi kuwepo. Katikati ya chumba kulikuwa na meza ndogo ya mbao, juu yake kukiwa na saa ndogo ya meza ikipiga hatua zake taratibu, tik tak tik tak, na namba ya saa ikionyesha dakika 2 tu kabla ya saa 6 usiku. Ghafla, mlango ulio upande wa kulia wa chumba ukafunguka taratibu. Kutoka humo, moshi mweusi mzito ulianza kuingia na ndani yake ikajitokeza sura ya Juma, macho yake yakimeta kama makaa ya moto. Juma, unakumbuka usiku ule uliniacha nikivuja damu, ukachukua mkoba wangu na kukimbia? Walisema ajali iliniua, lakini ukweli ni kwamba wewe ndiye uliniua. Nima akakumbuka usiku wa ajali walikuwa wakibishana kwa hasira. Juma akiwa amelewa akashika usukani kwa mwendo wa kasi. Wakati gari lilipobingirika, Nima alitoka bila kumsaidia, na kweli alimwacha pale akipumua kwa shida. Machozi yakaanza kumtiririka. Nima, sikujua utaishi, nilihofia maisha yangu. Lakini Juma hakusikiliza. Moshi ule ukamzunguka Nima, ukianza kugeuka kuwa mikono ya kivuli inayomvuta taratibu kuelekea kwenye mlango wa giza. Kisha ghafla, toleo lililochakaa la Nima likajitokeza upande mwingine wa chumba, likamkazia macho. Nima mzee, ukivuka mlango huo utakuwa mmoja wetu, lakini bado una nafasi moja ya kulipa deni bila kujiua. Sekunde zikihesabiwa, jasho lilikuwa linamchuruzika Nima usoni. Saa ndogo ya meza ikitoa sauti ya kukaribia saa 6. Tik tak, tik tak. Alimtazama Juma, uso wake ulikuwa umejaa hasira na maumivu ya usaliti wa zamani. Alimtazama pia Nima mzee, toleo lake kutoka siku zijazo, macho yake yakiwa na huzuni ya miaka mingi. Nima, sitamuua Mariam, lakini nitabeba sehemu ya nafsi yake. Ikiwa ndio njia pekee ya kulipa, nitaifanya. Toleo lake lililochakaa likatabasamu kidogo, lakini tabasamu hilo lilikuwa na uchungu mwingi. Nima mzee, kumbuka, hili si deni la kawaida. Kila siku utahisi sehemu ya giza ikikula furaha yako, na kila saa 6 usiku utasikia sauti yake ikikuita. Mara moja ukuta wenye kioo ukabadilika kuwa mlango wa mwanga wa mekundu. Ndani yake Mariam alionekana akiwa amelala kitandani, akiwa hajui kilichokuwa kikiendelea. Nima alipiga hatua moja mbele, na mara miguu yake ikaanza kuzama kwenye sakafu kana kwamba ilikuwa matope mazito. Mikono ya kivuli ikajitokeza na kumvuta ndani ya mlango ule hadi akajikuta kwenye chumba cha giza, uso kwa uso na Mariam aliyokuwa bado amelala. Juma akasikika akisema kwa mbali, gusa paji la uso wake na sehemu ya nafsi yake itakuwa yako. Kwa mikono ikitetemeka, Nima akafanya alichoambiwa. Mara tu vidole vyake vilipogusa ngozi ya Mariam, mwanga mweupe mkali ulilipuka na hisia za ajabu zikapita mwilini. Furaha, huzuni, kumbukumbu zote za Mariam zikamiminika ndani ya kichwa chake. Mariam akaguna kwa sauti ndogo, macho yake yakitetemeka, kisha akalala tena kana kwamba hakuna kilichotokea. Lakini Nima alihisi tofauti. Ndani ya kifua chake kulikuwa na kitu kipya, mzigo mzito, kama kivuli kinachovuta roho yake chini.
Neema alipoondoa mkono wake kutoka kwenye paji la uso wa Mariam, mwanga ule mkali ulipotea. Ghafla akajikuta tena kwenye chumba cha kuta zenye picha, saa ndogo ikionyesha saa 6 kamili. Juma hakuwepo, moshi ulikuwa umetoweka, lakini toleo lake lililochakaa lilikuwa bado limesimama pale, likimtazama kwa macho yasiyo na rangi. Neema mzee, umeokoa roho yako kwa sasa, lakini kumbuka, sehemu ya nafsi ya Mariam sasa ni mali yako. Ukimkaribia sana, ataona vitu usivyotaka aone, na kila mtu unayegusana naye kwa muda mrefu ataanza kuhisi giza hilo. Toleo hilo likasogea karibu na kumgusa bega, na mara moja Neema akasikia milio ya sauti nyingi kichwani, sauti za watu waliowahi kuwajua, wengine wakiomba msaada, wengine wakilia, wengine wakimlaumu. Alipopepesa macho, chumba kile kilipotea na akajikuta nyumbani kwake akikaa kwenye sofa. Ilikuwa bado ni usiku ule ule, lakini simu yake ilionyesha kuwa imepita dakika 5 pekee tangu alipoanza kuona mambo hayo yote. Kabla hajapata pumzi, simu ikapiga tena. Ilipokuwa inaita, jina lililoonekana kwenye skrini lilimfanya apate baridi mwilini. Mariam. Neema alitetemeka. Hakutaka kupokea, lakini alihisi vidole vyake vikijisogeza kwenye kitufe cha kupokea bila yeye kuamua. Mariam, kwa nini uko ndani yangu?
Mariam, uko ndani yangu lakini sioni mwanga wowote. Kuna kitu kinauma, ni kama kuna mtu mwingine anakuishi nami. Neema alikasirika na kuhisi dhiki kubwa moyoni mwake. Neema, Mariamu, sikutaka hili likutokee. Ni mkataba ulionisukuma, siwezi kurudi nyuma. Kwa mara ya kwanza, Mariamu alisikia harufu ya moshi na ukungu, na kuta za nyumba yake zikageuka kwa kuta za giza lililozunguka chumba cha Neema. Mariamu, Neema, ikiwa tutaendelea hivi, tutaangamizwa wote. Wakati huo, sauti ya Neema mzee ikajitokeza tena ikivuma ndani ya simu kama upepo wa baridi. Giza limeanza kuvunja mipaka, lakini bado kuna njia, njia ya mwisho, lakini itagharimu zaidi kuliko yote. Simu ikazimka na Neema akajikuta peke yake na mawazo mazito akitafuta suluhisho. Neema alisimama katikati ya chumba chake, moyo ukipiga kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Alijua sasa hatari haikuwa tena ya nje pekee, bali ndani kabisa ya nafsi zao mbili, yakiwa wamefungwa katika mkataba wa giza usioonekana na watu wengine. Akikumbuka maelezo ya Neema mzee, aliamua kutafuta msaada kutoka kwa watu waliokuwa wakisadikiwa kuwa wataalamu wa mambo ya roho, makusanyiko ya watu waliowahi kushughulika na mazingaombwe na roho zilizochanganyikiwa. Alitafuta kwa siri, akaelekea kwenye mtaa wa kale wa mji, kwenye nyumba ndogo iliyokuwa na alama za kishirikina. Alikutana na mzee mdogo mwenye macho makali aliyejulikana kwamba Baba Juma, si yule wa zamani aliyekuwa na hofu lakini pia mkarimu. Baba Juma, mkataba huu umekumbatia nafsi zako. Ili kuokoa Mariamu na kuondoa giza hili, lazima ufanye hatua tatu: kukabiliana na kivuli chako kilichochakaa, kupata kitu kinachoitwa mwangaza wa uaminifu, kufunga mzunguko wa mwanga kabla saa 6 usiku.
Neema aliondoka asubuhi mapema akiwa amejituma kila kona ya moyo wake na akili, lakini akiwa na dhamira moja kuu, kuokoa Mariam na nafsi yake mwenyewe. Baba Juma alikuwa amempa ramani na maagizo ya jinsi ya kufikia makaburi ya kale yaliyojificha katika misitu ya mji wa zamani. Mwanzo wa safari. Alipokuwa akitembea njia za mtaa wa kale, anga lilikuwa la huzuni, mawingu meusi yakizidi kuziba jua na upepo wa baridi ukimvua ngozi ya uso kama kisu cha baridi. Njiani, kila sauti ya mnyama wa usiku, kila kivuli cha mti kilimpa hofu. Hata hivyo, akijua kuwa usiku wa saa 6 haukuwa mbali, alihakikisha kuwa hana muda wa kupoteza. Alitembea kwa makini, akisoma ramani aliyopata na kila hatua ikimkaribia makaburi yaliyokuwa na hifadhi ya mwangaza wa uaminifu. Kukutana na kivuli chake kilichochakaa. Ghafla, alipofika katikati ya msitu mnene, anga lilizima ghafla na ukuta wa giza ukamzunguka. Kivuli chake kilichochakaa kilionekana kutoka kwenye kivuli cha mti, macho mekundu yakiangaza kama makaa ya moto, kikimlilia kwa hasira na huzuni. Umejaribu kuniokoa, lakini ni mimi pekee ndiye mwenye haki ya nafsi yako. Neema alijisukuma kujiandaa kwa vita vya roho. Aliweka mkono wake kwenye kifaa kidogo alichokuwa amekibeba, kielezo cha Baba Juma cha mwangaza wa uaminifu. Kivuli kilipiga mwendo wa haraka kuelekea kwake na Neema akapigania kwa nguvu zote kujiokoa. Kila wakati alipokuwa anapiga shuti au kumtawala kivuli, kilimwonyesha kumbukumbu za makosa aliyoyafanya, usaliti kwa Juma, kuachia hofu na chuki ambayo ilijenga giza hilo ndani ya nafsi yake. Baada ya mapambano marefu na kuchoka mwili na akili, Neema alifanikiwa kufikia kaburi kubwa lililojaa madoa ya zamani. Katika kaburi hilo kulikuwa na sanduku la mbao lililojaa mwanga mweupe wa kali sana, mwangaza uliomwangaza usiku mzima kama jua ndogo. Alipochukua sanduku hilo, mwanga ulianza kugeuza kivuli chake kilichochakaa kuwa kivuli kidogo, dhaifu na hatimaye kuondoka kabisa. Kurudi nyumbani. Neema alijua kuwa sasa anahitaji kurejea haraka. Saa ilikuwa imekaribia saa 6 usiku na akiwa na mwangaza wa uaminifu mkononi, alikuwa tayari kufunga mzunguko wa mwanga na kujaribu kumaliza laana kali. Njiani kurudi, aliona vitu visivyoeleweka, michawi mdogo, vishindo vya giza na hata macho yenye moto yaliyozunguka mistari ya mtaa. Hii ilikuwa ni ishara wazi kuwa giza halikutaka kumruhusu kurudi kwa amani.
Neema alipokuwa akirudi nyumbani akiwa amebeba sanduku lenye mwangaza wa uaminifu, alihisi uzito mkubwa kwenye kifua chake. Giza halikuwa limepotea kabisa, bali lilikuwa limezidi kuwa hatari. Njiani, upepo ukapiga kwa nguvu, ukachanganya sauti za mawimbi na kilio cha wanyama wa usiku. Kivuli chake kilichochakaa kilimfuata kwa ukali, kilijaribu kumvutia tena katika giza lake kali.
Huu ni mwisho wako Neema, hutaweza kutoroka tena. Neema alisimama kando ya mlango wa nyumba yake, akaweka sanduku chini kwa hofu isiyoelezeka. Alipofungua sanduku, mwanga mkali ulitoka na ukajaza chumba chote kwa nuru isiyoeleweka, ikimshangaza hata yeye mwenyewe. Aliamka na kuanza kusema maneno aliyoyajifunza kutoka kwa Baba Juma, akifanya mzunguko wa mwanga na kuimba kwa sauti ya upole lakini yenye nguvu. Nuru ya uaminifu, pumzika nafsi zetu. Mwingi wa giza, yumba na utaanguka. Nguvu za kweli zifikie ndani, milele tuwe huru kama anga la jua. Mwanga ule ulizidi kung'aa na kuvunja mizunguko ya giza iliyozunguka nyumba. Kivuli kilichochakaa kililia kwa uchungu, kikapungua na hatimaye kuchanganyika na moshi wa usiku. Neema alihisi uzito mkubwa unaondoka mwilini mwake, lakini pia alijua hili halikuwa mwisho wake. Alikuwa amebeba sehemu ya giza la Mariam ndani yake, na sasa walihitaji kuishi na mzunguko huu mpya wa maisha. Hii ndiyo sehemu kubwa ya mabadiliko. Neema alijikuta amebeba mzigo mkubwa zaidi ya ule wa kawaida. Hali yake ya kawaida ilianza kuathiriwa na hisia za giza zilizoingia ndani ya nafsi yake pamoja na ile ya Mariamu. Kwa kila siku iliyopita, hofu na huzuni ziliongezeka kwa upole, lakini kwa usahihi, zikimfanya aone ulimwengu kwa jicho jipya, jicho la mtu aliyechoka, aliyebeba mzigo wa maumivu ya ndani ambayo hayakuonekana, lakini yalihisi kama vizuizi vizito ndani ya moyo. Alianza kuota ndoto za kusikitisha na zenye picha kali, ndoto ambazo zilimrudisha kwenye kumbukumbu za usiku wa mwisho na kivuli cha Juma, lakini sasa kilikuwa na nguvu zaidi, kilichojaa hasira na chuki isiyozuilika. Katika ndoto hizo, Mariamu alionekana akiwa yuko katikati ya giza na mwanga ukimzunguka, lakini hawezi kuambua upande wa mwanga. Alimsihi Neema kumsaidia, lakini mara moja alipohisi uvumi wa giza ukimzunguka, Neema alijikuta akikimbia, akihisi kuwa hana nguvu ya kumsaidia. Siku za kawaida zilibadilika kuwa mapambano makali ya akili. Neema alijaribu kuishi maisha ya kawaida, lakini mara nyingi alikuwa akijikuta akigongana na watu bila sababu, akihisi kuchanganyikiwa na hisia zisizoeleweka. Matatizo katika mahusiano. Neema na Mariamu walijaribu kuendelea na maisha yao pamoja, lakini giza hilo lilijenga kuta za kutoelewana kati yao. Mariamu aliyekuwa na sauti za ndani zinazomsindikiza kufanya maamuzi mabaya, alianza kuonyesha tabia tofauti, mara nyakati akiwa mtulivu na mwenye upole, na mara nyingine akiwa na hasira na huzuni zisizoeleweka. Wakati mmoja walipigana kwa maneno makali zaidi kuliko hapo awali, na Neema alijikuta akiambia Mariamu, "Sisi sote tunalazimika kuishi na giza hili ndani yetu, lakini mimi sijui tutaweza kulitawala." Mariamu alimwangalia kwa macho yaliyojaa maumivu, akijibu kwa sauti nyororo, "Nataka kuishi Neema, lakini giza linanizuia." Kuonekana kwa kivuli kipya. Katika siku moja ya mvua, Neema alipokuwa akirejea nyumbani kutoka kazini, aliona kivuli kipya kimetulia kwenye mti mkubwa kando ya barabara. Kivuli hicho kilikuwa na sura ambayo haikuonekana wazi, lakini macho yake yalikuwa na mwanga wa kijani wa kustaajabu. Kivuli hicho kilimfuata kwa ukimya na Neema alijisikia kama kilikuwa na uhusiano wa karibu na giza ambalo amebeba ndani yake. Mtu mmoja aliyepita karibu naye alimwangalia kwa mshangao na akisema kwa sauti ya chini, "Na kuona uko na mzigo mkubwa, lakini hauna jibu." Neema hakujibu, bali alijua kuwa ni ishara kuwa safari yake bado haijamalizika na lazima akabiliane na kivuli hiki kipya ili kuokoa maisha yao wote mawili. Mwanzo wa mpango mpya. Neema alijikaza moyo, akijua sasa alihitaji msaada mkubwa kuliko hapo awali. Aliamua kurudi kwa Baba Juma
Na kuelezea hali hii mpya, naomba msaada wa kina zaidi na nguvu za kiroho ili aweze kumaliza laana hii mara kwa mara. Alipofika nyumbani kwa Baba Juma, mzee huyu alimsikiliza kwa makini na kumwambia kuwa sasa safari ni ngumu zaidi, lakini bado kuna tumaini la mwisho kupitia ibada ya mwanga na ujasiri wa nafsi. Unataka niandike sasa sehemu inayofuata ikielezea ibada hiyo, changamoto zake na matukio yanayokuja?